Huu ni ujumbe wa Sara ambaye ameuweka kwenye ukurasa wake wa Instagram. Na tunafahamu Sara ni moja kati ya mke wa Harmonize ambaye walifunga ndoa kwa siri. Ujumbe huu unasomeka hivi: kama nisingeweza kuchunguza mwisho wa maisha yangu, ningejitazama na kutabasamu, na hata nikikasirishwa na upumbavu wangu. Hata kama ningejihoji, hata kama ningejiona mtu nisiyefaa, hata kama ningejiona mtu nisiyefaa, mwenye kukosa maamuzi sahihi, bado ningetabasamu. Nyakati zote ambazo nilijishusha na kujitoa kwa ajili yako, kumbe ilikuwa bure kabisa. Hujui kuthamini hisia za mapenzi. Wewe ni mtu ambaye huwezi kuwa na hisia za upendo kwenye moyo wako. Muda niliopoteza ni bure, hukuuthamini. Mara zote nilikutafuta ili tuzungumze, baada ya wewe kuacha kuzungumzia penzi letu. Karibu mara milioni sikukatia tamaa penzi letu lisingeweza kufa, lakini hukuelewa. Mara ngapi nilikuambia niangalie, niko kwa ajili yako, haya ni maisha yangu, baadaye nilishindwa. Hizi nyakati nilikuona ukilia na kupoa penzini, na baridi hiyo niliisikia katika mifupa yangu. Ulipozicheka ndoto zangu, uliponionyesha mara zote utanichagua mimi, kumbe hukumaanisha. Na wakati wote uliniambia mimi ni milele, kumbe ulijua fika mambo yameisha. Kwa sababu hukumaanisha penzi litadumu, uliponiambia unanipenda bila hisia za upendo pasipo kumaanisha. Najua napaswa kujilaani kwa kuruhusu haya yote kutokea, kwa kujitoa kwako na kuchukua kila kitu maishani mwangu na tabasamu lako la maajabu. Ulichukua mapenzi yangu yote pasipo kuhoji, lakini hujihoji wala kuelewa maumivu ya wengine kama usiyekuwa na nafsi. Ndio maana nikifikiria mambo ya kale na tabasamu tu, kwa sababu hatuwezi kuziambia nyota zising'are. Siwezi kusimamisha mapigo ya moyo wangu bila kupoteza kila kitu. Amemaliza kuandika Sara. Mimi naitwa Mzee wa Mikito, My Story Extra.
Mzee wa Mikito nunu.